Sasa nakwambiaje? Mimi ndo mganga wa hiki kijiji, lakini mimi ndo mchawi ambaye tunawamaliza kwenye hiki kijiji. Nimekuficha hapa hapa kilingeni na hamna atakayekuona mpaka siku ya kula nyama yako. Umekaa kwenye kona ya giza, kona ya kichawi. Wanaokuja wanapita hapa na wapa huduma, hawawezi kukuona. Hamna mtu mwenye uwezo mwingine hapa kijijini zaidi yetu sisi wachawi. Na wewe mpumbavu mmoja ambaye umetupa tabu. Mshenzi wewe. Na nyama yako tunakula hiyo Jumapili. Lazima tukupoteze. Lazima
Mama odi. Na mwenyekiti. Ashikamo. Ah, mamangu. Yaani huyu ndio kijana yule pale nakwambia mgeni wa kijiji Bonsi na ndio huyu hapa huyu. Yaani mamangu, huyu mtu usijue kama una hivi mdogo dogo. Mama mtu mkubwa huyu. Awete mama te chini. Mama huyu kijana huyu ndio nilosema kwamba bwana ateweza kukomesha kijiji hiki ndani ya uchawi. Mama juzi kani nilokuambia yule mama ambaye mkopesha hela zile hela za kisaua huyu. Huyu ndio alomkomesha. Mama huyu ana bala. Kuna yule mama nilokuelekeza yule mkopesha hela huyu ndio akomesho lake alomkomesha. Na kashaniambia mwanangu kwamba huyu kuna kijiji hiki kuna watu kibao wachawi. Na yeye anaweza kupambana nao bila tatizo lolote. Mama huyu sijui kama una hivi. Mama huyu kijiji hiki atakiokoa. Mimi ninachokitaka umpe atimiliki akimiliki kijiji. Sio wewe mwenyekiti. Hapana, sikumaanisha hivyo. Yaani hata vile vibarua vidogo vidogo kamtuma akawa jirani na wewe inakuwa vizuri. Uchawi huyu anaweza kukomeshana nao. Kakomesha na kashaniambia kabisa kwamba ndani ya kijiji hiki kuna wachawi hivi. Sasa wachawi hawa hakuna mtu ataweza kusawazisha mamangu. Kijana chuma hiki. Kula chuma hiki, watoto wa Dar es Salaam anasema hivi. Hii imeenda. Haya kwa mama huyu. Eti mama huyu, baba huyu. Ah, huyu kaenda. Hana tatizo. Huyu sio kama una hivi, huyu mtu safi kabisa. Katika kijiji hiki usimuone hivi ili bonge la baba. Haki ya Mungu. Mimi mama nachokuomba atakiokoa. Awe, usindo ule mganga ule wa kijiji hiki. Ah, itakuwa anatafuta dawa mama huyu, hana tatizo. Kuna dawa zingine mpaka akimbie ndo azipate. Unafikiri koshe kukimbiza bata mpaka hasa mama. Huyu bwana mama, mimi nachoomba hati miliki umpe. Ah, lakini hana shida. Yaani mama ukimwona mtu kapendezewa naye, hapendi kumjibu mtu. Lakini ukiona hivyo hana shida huyu mama mwenyekiti huyu. Sasa tuondoke. Mamangu, huyu utamtumaga hata vibarua wa hivi kukimbia kuletea hapa. Haya, huyu hana tatizo kabisa yani. Hana tatizo mama, huyu ndo kikombozi.
Hivi huyu si nilimpa Baisa huyu amuhifadhi mpaka siku ya Jumapili tumle nyama. Alafu mbona Baisa amekuja mpaka pale ametuona amekimbia? Alafu na huyu mtoto huyu mbona ananiumiza sana kichwa? Mbona anapenda sana kujitia kimbelembele? Sasa hili swala inabidi nilivalie njuga mimi mwenyewe, bila hivyo tutaumbuka.
Mgeni wa kijiji hapana. Ah, sijaiona mtu kama huyu. Hapana. Kilingeni sirudi. Sirudi kilingeni kabisa. Sehemu tatu. Sehemu tatu mtu mmoja. Uchawi gani sijawahi uona uchawi huu mimi, haki ya Mungu sijawahi. Kilingeni kwa mwenyekiti, kwa Aisha, mtu mmoja. Uchawi mbona mpya? Uchawi anatumia uchawi gani? Mwenyekiti amekaa pale hata haelewi chochote Mungu wangu. Aisha amekaa pale haelewi chochote, mimi ndo naelewa.
Mtu mmoja sehemu tatu anaongea na watu watatu. Huo uchawi gani? Mwenyekiti alinipa ni muhifadhi. Jumapili tu mle. Kilingeni katokezea mwingine namuona hapa na hapa. Huyu mgeni gani huyu? Huyu anatumia uchawi gani ambao? Mimi mbona nina uchawi? Sumbawanga mimi nimeenda nikawashinda. Nimeenda kule Nigeria, Nigeria ambako wanasifika ndo wachawi, mimi nimewashinda. Wanasema uchawi uvuki bahari, mimi nimevuka na uchawi mpaka Zanzibar. Huyu anatumia uchawi gani? Uchawi gani? Hata dira isome sasa. Yaani hapa sielewi niko magharibi, niko mashariki. Huyu mgeni wa kijiji ama kweli hiki ni kizaazaa.
Kinakukuita eh?
Kinanipwita?
Ushajinyea.
Kwani mavi yangu yananuka?
Nilitaka nijue nyinyi ni watu wa aina gani. Nimewachunguza, nimetoka kilingeni kwenu. Nimezunguka kwenye saiko yenu ya uchawi wote mpaka nimemjua mkuu wenu. Kinguvu chenu naona ni kidogo. Eh? Uchawi wa kujifunzia ndo nyinyi mnatumia kufanyia kazi. Na nishagundua hamna nguvu ya kunidhibiti mimi. Kuanzia nyinyi vibaraka mpaka mkuu wenu. Sasa basi, kazi iliyobaki ni kuteketeza uchawi wote. Nitaanza na wewe.
Niua. Wakauzi taniua. Taratibu mwanangu. Mimi nakunywa na leo kwa hela zangu. Shana usuli. Watu wanaongea maneno mchani, mkude cha pombe, mkude cha levi. Kwani hela si za kwenu hizi? Mimi nakunywa pombe kwa hela zangu jamani. Mnapotaka nini niacheni leo mama. Hiki kijiji nakunywa pombe mimi tatizo. Hiki kijiji kina wachawi wengi. Mimi nakunywa pombe najiamini. Tatizo mimi wachawi asinipate. Umeelewa? Yaani pombe mimi ndio kinga yangu. Sitaki kunishauri. Sitaki nini mimi nakunywa pombe kwa hela yangu. Hii nyingine beshi. Na bado hivyo. Mama Fatuma na atanikoma nikaenda pale. Lete tano, maleta sawa. No. Nilipopiga suti kama mbunge, hiyo pe hiyo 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 pe. Bwana, yaani mimi leo pombe nakunywa. Umeelewa? Yaani hiki kijiji kina wachawi. Na mimi nakunywa pombe kwa kuwasumbua makusudi. Wawanga mimi sinaongea asubuhi, wala mchana na mimi leo kali.
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwako?
Karibu sana, haya ndo mazingira yetu. Ndio unapokaa mimi hapa. Hapa usione hivi, hili jumba lilikuwa kubwa juu huko nilitandika msauzi mmoja wa ajabu wa blue. Ili jumba baada ya kuwa kubwa kutokana na familia ikaamua kuondoka. Naye baba akatuacha, akatumezika ndugu yangu. Nikaona na mama naye akasema akaenda kuishi kwa ndugu zake huko. Nikaona jumba lote ili kuishi peke yangu sio kweli, huku kulikuwa na masofa hapa nilitandika flat screen moja kubwa sana. Nikaamua kulipunguza hili jumba kwa sababu nimebaki peke yangu. Kwa sababu mtu hasa pa kwenda sina. Chumba nikitoka hapo niko ndani. Nikaona basi nibakize napolala mimi, ndio maana unaona nyumba imekuwa hivi. Lakini kulikuwa jumba hiha.
Bana da. Hapa kuna kipindi bwana nikambananishaga mchawi hapo nyuma anakula mikate.
Nimebananisha mchawi anakula mikate.
Juisi.
Juisi ya maembe. Hii na lila hii. We bwana, ngoja nikueleze kitu bwana Bosena. Kuna siku ndugu yangu nimekaa hapo popo kaa wewe. Nikasema ngoja hii mchana nile mikate na juisi ndugu yangu nikae hapa si kwangu. Si unaona? Ili kasiri langu. Hey, jamani, ya baada kidogo eti naika juisi na mikate. Kaja kunipigia bwana nani? Bwana Banzi. Halo bwana we. Hey, bwana njegere zimeshuka bei huku na kuja kushusha chini macho hivi. Hii na lila hii. Mikate yako. Sasa ndugu yangu umemuona umeshindwa kuni jamani. Oya siku hiyo nimelia. Ngafufue baba kaburini sikupata kulia kasi siku ile.
Pia mwana, nikwambie kitu moja.
Yaani nisingetokea ulikuwa unaenda kufa.
Ina lila.
Kunaenda kufanyaje? Kufa. Ina maana leo tungekuwa tunakuta msiba.
We, mimi
Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo wachawi wewe umewaona. Na ni wako wengi sana na wachawi wana umoja. Kwa hiyo ninachokusii, cha kwanza usitangaze kwa mtu yoyote, na ndio maana nimetaka nije nyumbani kwako. Cha pili ambacho nataka kukusii, hakikisha kwanza, umenielewa vizuri, unakuwa karibu na mimi. Yaani wewe unakuwa upande wangu mimi. Kwa chochote, kwa taarifa yoyote unayosikia kuhusiana na mimi, niambie mimi. Sio, unanielewa mdogo?
Bwana bosa, mimi kwanza mimi nakaa jirani na wewe muda wote kwa sababu wewe ndugu yangu jana umeonyesha kwanza nachotaka kujua. Wewe kama jana vile ulivyofanya vile. Ndugu yangu mwache masiala. Jana pale mimi kabla hukufika wewe fin for mamu kwenye simbavu. Yaani vitu na vinanchoma humu kwenye mbavu. Pa nikasema ndugu nimeteseka. Nakuja kukuona wewe ndugu mara moja nakuja kuona kama vile tulivyoona. Sasa umefanya fanyaje mpaka imekuwa vile? Awe. Huyu si mimi huyu. We bosi nawe. Awe bwana we. Hey, we bosi na umefanyaje? Usingemwacha. Oya, sasa sikiza bosi nada. Awe bwana ndugu yangu we. Sikia, mimi ndugu yangu nadaiwa. Nadaiwa kausha damu. Kausha damu ndugu yangu nakulipa kidogo kipengele. Sasa sikia, naomba unitoe watatu kama hawa, mimi ni wewe watatu kama hawa. Alafu mmoja ni aende benki afanye kana kopela, mwingine awe nenda kausha damu. Kausha damu sote kwa namkalili ule, alafu mimi niko ndani nimelala. Ndio nitoe watatu sasa.
Sikiliza, acha ushirikina. Ushirikina sio mzuri. Hiyo ni shiriki. Sikia, mimi niko na sehemu nataka niende. Kuna kazi fulani ya mjomba nataka nikaimalizie. Usipende mambo ya kishirikina.
Bosena, kwa hapo mimi ushankela. Watatu natoka sitoki. Sasa sikia bwana bosi, nasikiliza. Uje tulale wote hapa.
Ah, hiyo haiwezekani. Wewe mimi baadaye basi nitakuja baadaye.
Ah, so baadaye ndugu yangu ngwa mimi bwana kuishi mwenyewe hapo shantisha. Ngoja niende mlango, ngoja nirudishie mlango vizuri. Umeona ndugu yangu? Mimi mwanangu unavyoona hivi blaza mkubwa. Mimi hapa kulima yani kiuhalisia Mwanza, yani kwanza kunanikatisha tamaa. Kwa sababu hizi mboga unavyoziona hivi hizi mimi sikuzivuna. Na uwezo kama ni juzi zilikuwa zimestawi vibaya, nilipanga jana nije nizivune. Zinavunwa na watu siwaoni. Kuna muda watu fulani wanaweza kapita hapa, oya bwana ngoja nani. Yaani kiujumla ninachokipata hakuna. Zinaweza ikafika kama mboga zile pale zile zinaitwa nini, sukuma wiki. Zile zinaweza zikastawi vile vile zikaja juu, alafu mwisho wa siku zikaharibika.
Leka nikulongelee. Wanu gwe ukutsunguluka ndio maana kona gwe kulima kulima upata chinu wanu yako kutsunguluka.
Wewe bwana
We hujua bae kachijiji kuna uchawi.
hebu utulie nawe. Umesimama sio uchawi wewe, acha.
Uchawi.
Awe sikiliza. Mimi upande wako ule umeona. Si mwanangu ngoja kuna nini? Kamini kuna mgeni mmoja kijijini. Oya chuma hiki hapa hiki koda nani vipi mwanangu?
Vipi? Ha? Chuma hiki.
Oya babu huyu mimi ninavyomuona hivi.
Oh.
Huyu mwanangu huyu.
Jining'inize.
Vipi kaka? Safi.
Kwema?
Oh, longa. Ah, kuna ka?
Kwema kabisa. Eh?
Utulie nawe huyu sio mluguru, huyu mwanangu katokea da anaitwa Bonsina nawe.
Ah. Ndio huyu kumbe bonshina.
Huo Bonsina nawe.
Ah. Vipi ndugu yangu?
Shwari kama kawaida.
Ah, burudani.
Nani? Njoo pamoja.
Haya sasa. Oya sikia. Wewe nitakukuta nyumbani, sawa?
Ah, sawa.
Ngoja niongee na mwanangu hapa. Ufanyia haraka sasa naye uchelewe kuchuma mboga mboga hapo bila kuniambia na wewe.
Haya, haya mjomba nakukanini bwana.
Hapo sikia.
Oh.
Hiyo shati ya ima ima irudishe.
Ah, nakuita.
Nilishakwambia punguza kulopoka lopoka. Ona sasa unataka kuongea habari zangu kwa yule mwenzako sijui nani.
Ah, bwana nao upontoa pale mimi nataka nianze kukumwagia misifa kuhusu mambo unayoyafanya.
Nisikilize, nisikilize. Yule mimi namjua ni mlevi na yule ukimwambia atatangaza naye kila kitu, namfahamu vizuri hapa kijijini yule mlevi. Nishakuonana naye hapo katikati.
Kumbe wewe mwenyeji umjui, unamjua kana kunywa.
Nisikilize kwa makini. Wachawi wamekuja kunichukua nyumbani. Wamenichukua alafu wamenipeleka katika kilinge chao. Wao wakitegemea kwamba mimi wameniweza, kumbe hawajaniweza. Mimi nilikuwa na mimi najua kabisa ninachokifanya, nitaka nijue ngome yao ni wapi na niweze kuwaweza kuwaweka kwenye targeti zangu. Nimeshawajua na nishajua kiongozi wao ni nani. Inasikitisha sana.
Ah,
Ni wengi wachawi hichi kijiji, alafu kuna watu ambao tunawaheshimu kabisa, ndio wakubwa wa wachawi. Yaani nimesikitika hata nikikwambia huyo mkubwa wa wachawi huwezi kuamini.
Hamna. Mimi siwezi nikaongea naye ndugu yangu, wewe niambie kijiji kina.
Siwezi kukwambia, siwezi kwa sababu wewe unalopoka lopoka. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Kuwa makini sana na hichi kijiji. Kuwa makini sana na hichi kijiji.
Mimi kijiji hiki Boni mimi niko serious nacho. Alafu hii hadi muda huu hapa mimi ndugu yangu tayari nishakuamini wewe hapo. Sema nachokiongea nini Boni? Mimi nataka unipe kijiuwezo na mimi kidogo muda mwingine ninapotembea mwenyewe na mimi.
Ah, acha utani bana wewe. Baadaye bana.
Sikiliza, nipe kiuwezo na wewe sikia. Mimi
Natimiza matakwa ya kiongozi wangu Baisa. Nanuia dawa hii. Popote nitakapokutana na Bonsina mgeni wa kijiji, basi anione mimi ndo kama malikia. Yaani asiheme kwangu, asipumue kwangu. Kila nitakachomwambia anisikilize na asisubutu kuruka kwa chochote kile, na nimuweke kwenye kiganja changu, nimburuze kadiri niwezavyo, kadiri nitakavyo, na asiwe na uwezo wa kufanya chochote kile kwangu. Nimekukamata Bonsina, mgeni wa kijiji.
Hivi kwa nini akina babu walinichagua mimi? Nachoka na mimi. Kila siku vita, kila siku vita. Wewe tena. Mnanitakia nini hichi kijiji nyinyi? Ah, umefuata nini hapa?
Amna, mimi sijaja hapa kwa dhamira mbaya. Nimekuja tu kwa nia nzuri leo. Nimekuja tu nina jambo jema. Mimi kilichonileta hapa leo ni kuja kuomba msamaha. Kiukweli nakuapia, hicho ambacho kinatokea kwenye hichi kijiji unaniona mimi nashiriki, sio kwamba napenda. Ninashinikizwa tu. Sikia nikwambie kitu. Yaani wewe kuja kwenye hichi kijiji uko kama muokole. Sawa. Kwa mimi naomba unisamee mimi. Alafu mimi naomba niwe rafiki yako. Kwa maana kwenye hichi kijiji naona wewe ndio mtu mwema peke yako. Mimi sipendi yale mambo ambayo wanayafanya ndugu zangu.